Promover TV, a home of testimonies.
Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, karibu sana sana. Tunaendelea kukukumbusha tu kwamba kama hujasubscribe na umeona video hii, iwe ni muda mzuri wa kuweza kusubscribe na kushare na kuweza kuwakaribisha watu wengine. Leo niko manispaa ya Singida, mkoa wa Singida, na kijiji kimoja kinaitwa Mwankoko. Niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mahali hapa. Yeye atakuja kueleza majina yake ni nani. Nataka yeye mwenyewe ajitambulishe kwa majina yake. Lakini kikubwa ambacho kimenifanya leo tuzungumze kwenye darasa hili la ushuhuda ni mambo mawili matatu makubwa ambayo unatakiwa kuyajua. Moja ni kujua tu kwamba unajua, unaweza ukawa upo kwenye maisha yako ukatamani usikie ama uone nguvu ya Kristo, ya asili ya Kristo, lakini usiipate. Sasa mchungaji hapa, yeye ni mtumishi ambaye kwanza alikuwa manju. Ukisikia manju unajua wale mabingwa, wale mafundi wa ngoma. Lakini mtumishi wa Mungu hakuwa na chale, hakuwa na chochote kile, lakini alipokuwa akipiga ngoma watu wanamfuata nyuma. Ameenda mikoa mingi, Tabora, wapi, maeneo mengi sana kama mwanamuziki, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa magenge ya wahuni. Ana vitu vingi sana vya historia mpaka kufikia wakati alikuwa akiingia kwenye nyumba, watu wakienda kuabudu, anaingia kwenye nyumba zao, anaiba, anachukua mali. Lakini kuna wakati ambapo Kristo alimpiga upofu asijue chochote, na mwisho wa siku akakamatwa. Alivyokamatwa akawekwa gerezani. Kuwekwa gerezani akafanya tukio la ajabu la kutoroka, akamwagia wale watu ambao wanakuwa kule selo, unajua kinyesi na mikojo na nini. Akachukua ile ndoo akamwagia askari ili akimbie. Alikuwa na vurugu nyingi sana. Leo ni kamanda wa Yesu, lakini amefika gerezani, yeye hakuhubiriwa na mtu yeyote wala mchungaji yeyote. Kupitia mambo yake na shida nyingi alizozifanya, sauti ya Kristo iliwaka ndani yake. Lakini katika utoto wake pia nikukumbushe tu, alikuwa akilala anaota kitu na kitu kinatokea. Lakini baada ya hapo alisikia sauti ya Kristo na Kristo akamtoa katika kundi la uharibifu, akamuongoza sala ya toba, na Kristo akamuuliza, je, wewe nikikutoa umgerezani utafanya nini kwenye ufalme wangu? Akamwambia Kristo, nitakutumikia. Lakini hajui mambo ya utumishi na kila kitu. Vipo vitu vingi sana nimegusia kwa uchache. Mimi naitwa Eric Udax, karibu sana tukitokea manispaa ya Singida hapa Mwankoko, kijiji kinaitwa hivyo, na niko na mtumishi wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina sana ndugu.
Habari ya uzima?
Wa uzima, mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Hapa tulipotoka kanisani, hili kanisa linaitwa ni kanisa la Pentecost Free Church of Tanzania.
Ndio. Okay.
Na hapa mimi nina majina matatu. Jina langu mimi mwenyewe ninaitwa Gideon, baba anaitwa Kitima, babu yangu anaitwa Mpaki. Paki. Na baba yangu alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Musa. Na mimi katika utoto wangu, ujana wangu nilikuwa naitwa Athmani Musa. Nimezaliwa kwenye kijiji hiki cha Mwankoko. Nimekulia hapa Mwankoko. Nimesomea shule ya msingi hapa Mwankoko. Baada ya kumaliza shule ya Mwankoko mwaka 76, niliondoka hapa nikaelekea mikoani, mojawapo mkoa nilipokwenda kuishi ni Tabora.
Okay. Sawa. Yapo mambo mengi sana mtazamaji na msikilizaji, lakini nikukumbushe tu kuhusiana na safari ya mtumishi wa Mungu na timu nzima ya Promover TV. Mtumishi wa Mungu Katekela na timu nzima ya Promover TV, bado unao nafasi ya kuweza kuchangia kuwezesha safari ya ughaibuni. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kabla ya yote na kabla tujaanza kuongea, nataka tuombe, tuite uwepo wa Mungu mahali hapa ili baadaye tuanze kuendelea na kipindi chetu.
Amina. Amina. Amina.
Karibu sana kwa ajili ya kuomba.
Amina. Baba, katika jina lako takatifu Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Umenipatia nafasi, ninakushukuru nikisema asante kwa hili, nikiwa na mtumishi wako Elki kwa ajili ya kupokea taarifa za maisha yangu ulivyonipitisha na mpaka kufikia hatua ya leo. Naomba na kufungua kipindi hichi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Karibu sasa tuweze kusikia mambo ambayo ni ushuhuda kwako
Amina. Ushuhuda wangu kwanza naanza ya utoto. Nilipokuwa mtoto wa miaka 7, nilikuwa bado nalala pamoja na mama. Kitanda kimoja tunalala kama watoto kama kawaida. Sasa nikawa naota ndoto. Ndoto ya kwanza niliyoiota pale nyumbani, baba yangu alikuwa na wake watatu. Baada hiyo ndoto ikaniambia, unamwona dada yako huyu? Nikamwangalia hivi, ni dada huyu hapa. Namuona kwenye njozi. Nikaambiwa huyu siku atakapokuja kuzaa, atakuja kubeba mimba, atakuja kuzaa mtoto mwanaume, lakini hawezi kujifungua mpaka wewe uje uweke mkono kwenye tumbo lake.
ukiwa mtoto wa miaka 7.
Nikiwa mtoto mdogo. Sasa na dada alikuwa bado binti tu, hajawa binti mkubwa kivile. Nikakaa miaka ikawa mingi. Wakati alipokuwa kufikia kuja kupata mume, akaolewa kama kawaida, akapelekwa kwake kwa mume wake kama kawaida. Ikafika wakati wa kujifungua, haikuwezekana, alirudishwa nyumbani kwa wazazi, ndio nyumbani kwetu. Na mimi nilikuwa mtoto kijana mdogo, mtoto wakati huo nasoma darasa la pili, na nikawa nimekuja shuleni. Wazazi hawakufuatilia kuniambia njoo mpaka jioni. Nilipokuwa nimetoka shule nikafika nyumbani, nikawakuta wakunga wa kienyeji wameletwa ili waweze kujifungua na dada yangu. Haikuwezekana, alianza saa 4 mchana kutwa anateseka, hakuna cha hospitali kipindi kile. Mwisho wa pale nilipotoka shuleni saa 12 niko nyumbani, nikafika, ndipo mama akaniambia, kumbuka mama yangu, kwa sababu nilimsimulia mama hiyo ndoto, nilimsimulia mama. Hasa mama aliponiambia kumbuka, yani akili yangu ikafunguka haraka, nikaona ile nyumba ambayo iko pale ndio dada anapoishi. Na nikawa nimekumbuka, nikaenda pale, nikaingia. Nilipoingia nikawakuta wameingia mama wengi, ikabidi niambiwe naomba nafasi. Nikaingia, nikamkuta dada akiwa amelala kitandani, hana hali, amechoka. Niliweka mkono tumboni kwake, nikitamka naambia safari na ianze. Maana yake ajifungue. Safari na ianze, kama ulikuwa unanisubiri, safari na ianze. Nilipo sijui neema, mtoto mko darasa la pili, sielewi chochote, niko mazingira ya Kiislamu, pale familia wote ni Waislamu.
Wakati huo haujui neema ya wokovu. Okay. Na uko kwenye mazingira ya Kiislamu.
Sasa nilipofanya hivyo, nikaweka mkono kwenye tumbo, nikatoka. Kufika tu mlangoni tayari akajifungua mtoto mwanaume. Na huyo mtoto wa kiume huyo alipozaliwa wakamwita jina langu. Mimi naitwa Kitima, jina la kinyumbani, jina la baba. Mimi nimechangia jina la baba. Babangu ni Kitima na mimi ni Kitima. Sasa kwa maisha tukaendelea kuishi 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 mpaka akaja kuwa kijana mkubwa. Alipokuwa kijana mkubwa, mimi sikuwa na ufuatiliaji wa aina yoyote. Hiyo ninaweka pembeni, nitakuja kuiunganisha wakati wa wokovu. Kabla sijaokoka tena, nikiwa mtoto mdogo, nilionyeshwa kondoo ambao tumefuga kama kawaida kondoo. Nikaambiwa kwenye njozi, unamwona kondoo huyu? Nikasema ndio. Unamwona? Ndio. Yukoje? Nikamwambia ana mimba. Nikamwambia huyu atazaa utakapokwenda kuchunga. Na naelezwa na njozi hizo, na nikiwa bado mtoto, sijasahau mpaka leo. Ndio maana watu wanasema kwamba neno la Mungu halifutiki wala halichoki. Mimi nikaamka nikamwambia mama, nikamwambia na baba. Nikamwambia baba, nimeota ndoto leo nitaenda kuchunga na wenzangu. Huyu kondoo yuko pale unamuona baba, atazaa, lakini nitambeba huyo kondoo, nitakuja naye nyumbani, nitakuja ukuta wewe umeenda kuzika mzee yule jirani pale atakuwa amefariki. Mzee akaniambia, we nyamaza, unaongea nini hiyo? Hasa kwa sababu niliota hivyo na mimi niliongea hivyo, nikaacha. Kweli ikafika saa ya saa 4 kutoa mifugo, mimi nikaenda kuchunga. Wenzangu ambao tunachunga wote wakubwa, mimi ni mdogo, wakanionea kama mtoto, we beba kondoo huyu peleka nyumbani. Na nilimbeba kweli. Nilipofika nyumbani kumshusha chini hivi, mama akaja ana kipeo cha maji akanimwagia pa.
Nikashtuka. Aliniambia nini? Nikamwambia niliota kwamba kondoo amezaa, ndio huyu hapa nimemleta. Na hapo baba alienda kuzika. Mzee huyu ameshafariki tayari eti. Sasa hivi baba yako ameenda kuzika. Kitu ambacho hakikuwepo. Ilikuwa ni njozi ikatokea vile vile. Ya njozi nikiwa mtoto mdogo. Sasa hapo nikuwa Muislamu, mama Muislamu, baba Muislamu na ndugu zangu wote. Baba alikuwa na wake watatu.
Huko unaangalia huku.
Baba ana wake watatu. Sasa katika yale mazingira mimi nikaendelea kusoma, nikaendelea mpaka 76 mimi nikawa nimemaliza shule.
Elimu ya msingi.
Ya msingi, shule ya Mwankoko msingi. Nilipomaliza niliondoka nikaenda Tabora. Tabora kule nikiwa kijana nilijiunga na vijana wenzangu. Kwanza kabla sijaenda ile nilifanya kazi za kulima hizi wanaitwa tumbaku. Nikalima miaka miwili. Baadaye nikaondoka nikaingia mjini. Mjini nikajiunga na vijana wenzangu wanacheza muziki Tabora Jazz, kipindi kile wanaita Nyanyembe. Na mimi nikajiunga na muziki, kucheza muziki huku nikifanya kazi ya kutafuta riziki, nikawa mpishi wa kupika vyakula hivi. Ni hodari sana. Nimepika hata kwenye mikoa mbalimbali, wamenikaribisha kwenye masherehe yao nikiwapikia chakula kizuri. Paka kwenye vyuo vya Biblia nimepikia watu wakati huo baada ya kuokoka. Sasa hapo ndipo nikajiunga na magenge ya wahuni. Nikawa nauza bangi, nauza gongo, nawasha kwa moto, isipowaka hiyo nasema ni feki. Sasa ikafika kipindi nikaanza kuingia kujiunga kuiba. Huwezi kwenda mziki huna hela. Naenda mziki nikiwa na hela ili niwe na mwanamke. Nachukua mke wa mtu kwa nguvu. Sijitambui kwamba mimi mtu wa mtu, lakini mimi nachukua sababu ni kijana. Baadaye nikajiingiza kwenye magenge ya kubomoa nyumba. Nakumbuka pale Tabora mjini kuna eneo moja linaitwa Kipalapala. Kipalapala ni inasifika sana na inasikika, inafahamika sana. Nilienda kuvunja nyumba mchana tatu, wakapiga yowe nikiwa ndani. Sina dawa yeyote kama watu wengine wanasema madawa, wanatumia madawa. Mimi situmii dawa, ila alikuwa anatumia bangi. Nikivuta bangi nakuwa na hasira, alafu nakuwa na ujasiri, siogopi. Namwona mtu mkubwa amekuwa mdogo, anakuwa mdogo kabisa kwa macho yangu, namwona mdogo. Sasa wakapiga makelele, wakanizunguka nyumba ili wanikamate. Watu wakaja wengi, wakazunguka ile nyumba wakiwa na silaha za aina mbalimbali, mawe, marungu, mapanga. Maana ilikuwa ni kelele ya wizi, na mimi nimo ndani, sina silaha yeyote. Jinsi ya kujihami kutoka pale ilikuwa ni akili ambayo nilikuwa natumia. Walipiga makelele, wamezunguka nyumba nzima, mimi nikaruka kwenda juu. Niliposhuka chini kwa kishindo, wakakimbia, wakadhani kwamba nimefyatua bunduki. Walipotoka kukimbia, na mimi nikafungua mlango nikakimbia, nikawafuatilia. Nikaona mwanaume mmoja mzito, mkubwa na afya. Nikamwamuru simama. Akageuka akaniangalia, nikamwambia wote hawa waambie wasinipige, wewe ni simama pale. Nikamwendea, nikamweleza, akanishikilia mkono, akawazuia wasinipige. Na
Sasa hiyo nguvu ulikuwa nayo ya kuamuru, ulikuwa na madawa ama ilikuwa ni nini?
sikuwa na madawa ya aina yoyote wala sina chala ya aina yoyote. Isipokuwa tu ilikuwa ni kiburi, hasa nilikuwa kitu ambacho nilikuwa nakitumia, ukweli sifichi, nilikuwa natumia bangi. Navuta bangi, naona watu wanakuwa wadogo wote. Bangi kabisa, nasema kweli. Maana hapa nimeshaokoka, nisiposema kweli.
Lakini ulikuwa hauna madawa zaidi ya bangi.
Sina dawa yeyote. Yaani nikivuta nakuwa kama nimelewa, nakuwa yani naona na hasira ya kuweza mtu yeyote akisimama mbele yangu nataka nimgonge. Na tena wanakuwa wadogo wadogo, japo kuwa ni wakubwa wanakuwa wafupi wafupi, yani nawaona kwamba nikimruka huyu hawezi kunishika. Ndio ilikuwa hiyo kazi.
Aha.
Waliponishika yule mwanaume paka pale polisi mjini Tabora. Nilipofikishwa pale, ni maelezo yangu nilipoeleza polisi kwa wananifahamu. Najua polisi ni watu ambao wapande ni walinzi wa amani, lakini ukiwa sio mzuri kwako wanakusikiliza. Waliniacha. Bado sikuchukuliwa na kidhibiti, walinikuta bado niko ndani. Sasa na mimi nikazungumza kama hao wamenitengenezea bwana wao. Nikazungumza uongo kwamba nilikuwa nimechukua mwanamke akaniahidi nyumbani. Kumbe alikuwa ananitengenezea aje anifanyie nini? Aje nipigie yowe. Hiyo ile yani nikazungumza namna hiyo, mantiki ikaonekana ni kweli. Mtu huwezi kwenda kuiba mchana namna hii. Wakaamini, lakini ilikuwa mimi ndio kazi ya namna hiyo.
Sasa pale ilikuwa ni mjini. Baada ya pale nikaondoka, nikachukua nafasi ya siku nyingine nifuatilia kupanda gari kwenda Urambo, kutoka mjini kwenda Urambo. Na huko Urambo sikwenda peke yangu, nilikuwa na wenzangu wawili tunatembea nao, ambao tunashirikiana, ukipata mzigo mnabeba. Sasa ilipofika nikavunja nyumba mchana 7. Saa 4 watu wako kwenye ibada wanamshukuru Mungu. Nikavunja. Sasa kwa njia kama hiyo, wale waliokuwa wananifuatilia mimi, waliokuwa wanataka waniue, hakuna aliyenizuru. Nikachukuliwa kupelekwa lock up kwa hasira. Kule nilipokwenda kule nikakuta kuna mahabusu ndani. Wale mahabusu nikaanza kuwafundisha tutoke humu ndani. Tutatokaje? Milango imefungwa, maandishi magumu ya nondo. Nikamwambia tutakuja kutoka asubuhi akija afande. Tutampiga sisi tukimbie. Atamkamata nani, tuko wengi. Wenzangu wakaunga mkono. Lakini sasa jinsi gani tutafanya kazi ya kumpiga askari? Mimi nilitumia ndoo ambayo ilikuwa tunatumia choo humo ndani. Imejaa mavi, ina mikojo. Askari amesalimia kabla ili tuwe tayari kuamka. Tukaitikia. Anafungua mlango, mimi ndio wa kwanza kuonana naye. Hajui kama nimejiandaa, mimi nikatopa ile ndoo kumpiga yeye. Na nilipompiga ilibidi sasa apige mafilimbi na wengine wapige mafilimbi, ameloana mavi. Hapo hapo ndipo nikakamatwa. Nilipokamatwa nikapelekwa moja kwa moja mahakamani. Hakuna maswali, udhibitisho nimeshapiga askari na ndoo ya mavi, na mimi nilipelekwa kwa halifu kwa kuvunja manyumba ya watu. Sasa pale kawa nikaezekwa miaka 4 na hakimu huyo alikuwa anaitwa Ngwete.
Ukahukumiwa hiyo.
Nikahukumiwa moja kwa moja miaka 4 kwenda gerezani. Nikachukuliwa kwenye ile gereza nikapelekwa Nsenda. Gereza liko Urambo upande wa kusini, inaitwa Nsenda, la kilimo ya tumbaku. Hilo gereza. Nikapelekwa kule. Ndiko kule nikawa ninafanya kazi ya kulima. Basika imefika tunapelekwa shamba. Kulima kwangu mimi nilikuwa hodari na afya kulima. Ikabidi sasa niwe nalima namaliza miraba yangu ambayo tunapimiwa haraka kuliko wafungwa wengine. Ndipo nikapewa cheo kuwa wewe utakuwa mnyampara wa kuwalinda wafungwa wengine na kuwasimamia walime. Kwa kiwango kile nikaendelea nacho. Lakini pamoja na hivyo, nikiwa nimekaa pale, tabia yangu haikubadilika ya wizi. Wakati nimeshapewa ngeta hii, niko mnyampara silindwi, nachomoa mablanketi ya gereza na mabakuli ya gereza na yaficha kule, baadaye nayabeba enda kuyauza kijijini, napewa tumbaku na bangi na kuja kuzileta gerezani.
Ulikuwa unatorokaje pale gereza?
Natoroka tunapokuwa niko huru, natembea, mnyampara halindwi. Anatembea, maana yule anaonekana ni mtu mwaminifu, analinda. Wanatembea kama naangalia wafungwa wengine kule, natembea kama naenda bustanini, kumbe nimeshaondoka. Nikienda kuchukua vile vitu na kuja kwa njia na kuja kuvipaki. Sasa hiyo iliweza kufika kipindi watu wakanizoea, wafungwa wakanizoea, wakaona huyu anatufaa. Lakini askari hawajui, wakisachi hawanipati. Kwenye mlango wa gereza tunavua nguo, kila mtu anavua nguo, anabakia uchi wa nyama. Lakini mimi naingiza furungutu la bangi kubwa tu, namzunguka askari asione, naingia nayo. Sasa ikafika saa ya Mungu ambaye aliona mimi nimechokeza, nafanya maovu, lakini ajabu miaka sio miwili nimefanya maisha ujana wangu mpaka ufikie umri huo, nimekuwa mtu mzima. Mungu amenilinda, sijapigwa nife, sijakamatwa nipigwe nipewe maalama, nimefanya uhalifu, muziki nimecheza sana, ya kwenye muziki nimecheza sana, Tabora Jazz nimecheza sana, Mzinga Lumumba pale. Lakini hiyo haikuwa kitu, na huwezi kwenda muziki bila pesa. Wenzangu wananisawishi na mimi nawasawishana, tunakwenda kufanya vile uhalifu. Sasa siku ilipofika, alikuja mtu ambaye sijawahi kumuona usiku,
Hapo ukiwa na muda gani gerezani?
nikiwa nimeshamaliza mwaka mzima, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Nilifungwa kiangazi kwenye mwezi wa 7, masika ikaingia nikalima. Nilipolima ndio pale sasa, kama miezi imekuwa 7 mpaka masika ni miezi 5 nimekaa gerezani.
Sasa baada ya kulima nikaonekana ni hodari, nikapewa ile cheo. Kile cheo kikanifanya mimi niwe free kuzunguka huko na kule bila kulindwa. Hata kama natoroka huwezi jua kama nimeenda, bado naona nimejuri. Sikuwa na tabia ya kutoroka niende full. Hii ndio maana nasema kweli. Sikutoroka kwamba nitoroke moja kwa moja. Navaa nguo wakati huo navaa shati nyeupe, bukuta jeupe, hata kama unapita kule mbali wanasema huyo ni mfungwa. Sasa ikafika siku hiyo nikamwona mtu amekuja kwangu usiku, akaniita jina. Aliponiita jina, mimi nilikuwa naitwa Asumani Musa Asumani. Akaniita hivi. Nikastuka kidogo, kuangalia hivi nikamwona ni mzuri, akanionyesha moto mkubwa ambao unawaka. Alafu akanionyesha mji mzuri. Namwangalia hivi kwenye zile njozi zangu ambazo nimelala. Sasa baadaye akaniuliza, hapa ulipo umeonewa? Mimi majibu yangu nilimjibu moja kwa moja, sikuonewa, nimefanya uhalifu mimi mwenyewe. Maana kazi nilikuwa nazifanya sikusingiziwa. Kupiga watu sikusingiziwa, kuiba sikusingiziwa, kufanya uhalifu sikusingiziwa. Sasa kwa hiyo nikamwambia sikuonewa. Akaniambia ukiniamini mimi ni Yesu nitakutoa hapa, lakini usiponiamini moto huu unakusubiria, utakuja hapa, moto unafanya namna hii. Ukiniamini nitakutoa hapa, na mji wa uzima utakuwa huu hapa, mji mzuri.
Vyote unaoviona,
Na viona live hivi hivi. Baada ya masaa ya muda ule ambao naongea akatoweka. Usingizi wangu ulipouisha, picha ile haikufutika. Na mpaka hivi sasa mtumishi, ninavyoongea na wewe, ile picha haijaisha kwangu. Nikiangalia moto ulivyokuwa nawaka na ule mji, yani ile picha haijaisha.
uwepo wa yule mtu ulikuwa wewe kwako ulikufanya uweje?
Ulinifanya nifurahie. Ulinifanya nifurahie na ulinifanya nichangamke kuongea, japo kwa nilikuwa kama niko kwenye usingizi. Ulinifanya ni kwanza, mtu mwenyewe alikuwa anatabasamu, ni mzuri, ananiongelea mimi kwa kunitia moyo, kunifurahisha. Ananiambia hapa ni pabaya, huku ni kuzuri. Alipoondoka ile hali haikufutika. Asubuhi naamka, wafungwa wenzangu nikamwambia sitaki kelele, sitaki kuona harufu ya matumbaku. Wakati mimi ndio nawauzia, nikayatupa. Sitaki bangi. Wananizomea kutokana na mazoea waliona na wafanyia, lakini kwa sababu nimepokea kitu ambacho hawakioni, mimi nilizidi kutulia nikiwa na tafakari, hapa kuna moto, hapa kuna uzima, na mimi niko hapa naambiwa nisipofanya vizuri kweli, na ameniambia ukiniamini mimi ni Yesu. Yesu kwa kusikia sikia ilikuwa nasikia, lakini kwa sielewi mamlaka alionayo. Ilikuwa nasikia wanasema Wakristo, Wakristo wanasema Yesu, Yesu, nilikuwa sijui kama anafanya kazi gani. Lakini aliponieleza nikamwambia ukinitoa hapa nitakutumikia. Hayo ni maneno ambayo niliyatumika, lakini sikujua nitatumika kwa jinsi gani. Nilikaa siku 6 ile njozi nikiwa iko kwenye ufahamu wangu na nikiwa na tafakari, nikaitwa na mkuu wa gereza. Alikuwa anaitwa Mudavadi. Mkuu wa gereza anaitwa Mudavadi. Sijamsahau kwa sababu nilikaa gerezani. Alikuwa anaitwa Mudavadi huyu mkuu wa gereza. Sasa matokeo yake akaniita jina, akaniambia hapa ulipo nakupa warranty, urudi kwenu, usifanye uhalifu tena. Kabla hajaniruhusu akaniambia utakuwa unakula matunda hapa, unatembea, unaenda gerezani kule, unaangalia wafungwa wamefanya usafi, unaenda mabustanini. Nikasema sasa nasoma Biblia iko nasema Yesu alitoa watu, mimi nakula matunda hapa na kuzunguka.
Kidogo kwanza. Wakati ambapo Kristo amekutokea na akakuonyesha, ulitumika muda gani kuja kuitwa na huyo mkuu wa gereza, na ulitumika muda gani ambao ulianza kusoma neno
Nilikaa pale miezi 6.
baada ya Kristo kukutokea?
Miezi 6. Ndani ya ile miezi 6 natembea bustanini bila kulindwa. Narudi naenda popote ninapotaka bila kulindwa. Lakini huku nikisema kwa nini nimesikia wakina Petro wanatoka, mimi nalinda mabustani haya, yana mfano ushuhuda gani huu? Mungu umezeheka. Yesu umekosa kazi. Yaani natamka maneno hayo moja kwa moja. Yesu umekosa kazi. Nitoe. Lakini katika yale maneno nimeendelea kusoma, na bahati nzuri pale gerezani watu wanapewa mabibilia. Na mimi nikaichukua Biblia naisoma.
Naangalia yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Walipigwa, wakafungwa, wakawekwa ndani, lakini walitoka. Nikisoma pale kwenye Matendo ya Mitume, mimi nikawa nang'ang'ania. Nikiwa nang'ang'ania kwa wanafunzi ambao wanasoma kina Petro, nang'ang'ania nasoma. Nikiwa wanafunzi wafungwa wanaumwa. Kitu ishara ya kwanza, wafungwa wanaumwa. Mimi namwekea mkono, anapona. Wakaanza kuniogopa. Paka na maaskari wakaanza kuniona kwamba huyu mtu si wa kawaida. Wafungwa wanaumwa. Nikifika pale nikimwombea anapona. Ndipo siku ikafika nikaitwa jina langu. Namba 6, ndio mimi ni Athumani. Namba 6 nikaitika. Kufika pale nikaambiwa tunakupa ruhusa ya kufunguliwa hapa uende kwenu. Si mfungwa tena. Kwa ridhaa, sio kutoroka wala sio kwa magharama, si kama nimefuatiliwa na wazazi, hapana. Kutoka kule Tabora, Urambo, gerezani Nsenda mpaka mjini Tabora. Nikalala pale, nilikuwa na wandugu fulani nilikuwa nafanya kazi nao, nikawasalimia. Nikaondoka na yule warrant mpaka Singida. Mimi ni wa Singida, kutoka Tabora nikaja Singida.
Kwa miguu.
Kwa warrant ya serikali nilipewa kwa sababu sikutoroka, niliruhusiwa kupanda magari kuja huku.
Okay.
Nikaja nyumbani kwetu Singida, Mwankoko ambao nipo sasa. Sasa nilipofika sikuficha. Nilikuja moja kwa moja kwa wachungaji. Nikawaeleza jinsi nilivyokutana na Mungu na jinsi Yesu alivyoniokoa. Kwa sababu kanisani hufukuzwi, wakaniangalia karibu, wakashukuru, lakini wakiwa wanaangalia huyu hawezi kuwa ameokoka, huyu muongo, labda anakuja kutudanganya aje alete maovu hapa. Mimi nikaendelea kukaa kanisani, nikajiunga na kwaya, nikakaa. Wananiangalia kwamba nitarudi tena kwenye maovu, wakaona kimya. Naendelea kuwa ninafanya vitu wa Mungu anavyotokea. Nikawa kiongozi wa kusimamia miradi ya kwaya, mwenyekiti, na nikazalisha miradi ya kwaya kuku paka 70, tukanunua magitaa kipindi kile bagaratoni. Bahati nzuri mtumishi tuliomtumia wakati huo alikuwa anaitwa Solomon Ngimba, ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Church, sasa hivi anaishi Arusha, ni mwalimu wa Biblia. Alienda kutununulia magaratoni Kigoma, akatuletea kanisani mwetu humu. Na mimi nikapenda sana kupiga muziki, lakini vidole viliuma. Nikashindwa, nikaambia afadhali kwenda kujifunza Kiingereza kuliko kupiga gitaa. Hiyo ni lugha ambayo nilikuwa naitumia baada ya kuona vidole vinauma. Hapo hapo nikiwa kijana napiga muziki nimeshindwa, nikaanza kufanya kazi nyingine ya kufundisha vijana na watoto, na wakanipenda watoto. Baadaye nikapewa usemasi wa kanisa. Katika usemasi huo mimi nikaja nikachumbia. Nilipochumbia, harusi yangu ilifungwa na mchungaji anaitwa Yohana Tikai. Ushuhuda wa muujiza ndani ya wokovu. Mlango wa kanisa ulipasuka vipande viwili. Kanisa hili la Mwankoko haukupiga watu wala hukuanguka chini. Ilikuwa ni ishara moja ya pekee. Tena nilikuja kuimbiwa na kwaya moja inatoka kanisa letu la Pentecoste Mwaja, wanaita Unyanga. Na wale wanakwaya na mchungaji huyu aliyekuja alikuwa bado ni mwanakwaya, sasa hivi ni mchungaji na yeye pia. Wakanileta hapa kanisani kuniimbia wakati nafungiwa harusi tarehe 25 ya mwezi wa 9 1985, siku ya Jumatano saa 6. Sijasahau mpaka leo matukio ambayo Mungu alinifanyia. Sasa wakati nimwambia Mungu nitakutumikia, niliishia labda nitakuwa naimba imba nafanya fanya kazi, lakini baadaye nikawa nimetokewa na maono. Mimi mwaka wa 85 nilifundishwa mgambo. Nilipofundishwa mgambo tulikuwa wengi. Basi katika Tanzania tuna chombo kimoja kinaitwa Mwenge. Waliamua Mwenge wa Tanzania mbio kuja kula chakula Mwankoko. Waliandaa vyakula na mifugo na ng'ombe na vitu vyote vinayeliwa, chakula kitaliwa Mwankoko. Walikaa wakichagua ni nani mwaminifu ambaye ataweza kulinda visiibiwe. Ajabu kule iliniangukia mimi.
Wewe ambaye kijijini ulikuwa mwizi.
Kwa mwizi. Kule iliangukia mimi wandugu. Iliponiangukia nikakabidhiwa kulinda vyakula hivyo na kila kitu.
Na nikapewa, nikaambiwa wapishi watapika, utawasimamia. Maana nilikuwa mimi ni kijana, nina afya, nikapewa hiyo nafasi. Nikasema sawa. Cha kushangaza, wito wa Mungu ulikuja kushuka kwangu. Ilipofika saa 6 mchana, nilipata homa, ugonjwa homa. Nikaugua, siwezi kuinuka wala kufanya chochote. Nikainuliwa juu kama mzinga wa nyuki, nikaning'inizwa. Wakati naona maono mchana, nikaning'inizwa kama mzinga wa nyuki.
Wakati huo unalinda vitu pale,
Homa imenikuta sasa, nimeugua sasa, alafu nimening'inizwa hivi. Nikawaomba, bahati nzuri wakati huo nimeokoka, mwenyekiti wa kijiji alikuwa ameokoka, anasali kanisa moja na mimi. Nikamwambia mmenipa kazi ya kulinda, mimi naumwa hapa nilipo naumwa. Akakataa kuniamini, akaenda kuwaita wakuu wa msafara ambao walikuwa wanalinda wengine vyakula vyao. Akasema huyu ndugu anaumwa, tumpe dawa. Nikamwambia hapana, mimi sili dawa, dawa yangu ni Yesu. Niliita wamama wawili, nikamwambia niombeeni. Wakaniombea. Nilipoombewa nikamwambia naomba ruhusa niende nyumbani. Wakanikataza, nikamwambia naenda. Niliporuhusiwa kufika njiani nikaugua hoi, nikanunginizwa tena kama mzinga wa nyuki. Nyuki walikuja kwangu wengi, wakaingia kwenye mwili wangu, naona maono mchana waziwazi. Walipoisha homa ikaisha. Jumapili wachungaji walienda kanisani kwenye kikao, wakafanya kikao, wakazungumza mambo, wakasema tunataka wanafunzi watakayefundishwa kusimamisha hema la mikutano. Hilo hema lilikuwa limetolewa na mzungu mmoja anaitwa Dan Dabo kutoka Uingereza. Alimpa askofu ambaye anaitwa Dr. Paul Samuel wa jimbo la Singida mjini. Sasa wakapendekeza wanafunzi, tulipelekwa 7, walifeli, mimi peke yangu nilifaulu, nikafaulu kulisimamisha, nikakabidhiwa hema hilo, nimetumika nalo kwa miaka 9 nikiwa namtumikia Mungu. Mkoa wa Singida nimetembea na hilo mikoa, wilaya, vijiji, vitongoji, mitaa. Linabeba watu kwa mara moja wakiingia ndani 1500.
ulipewa wewe mwenyewe.
Nikalipewa mimi, ikawa nalisimamisha. Na hilo hema nimetembea naye wilaya, mitaa, tarafa, kata. Likisimamisha linabeba watu kwa mara moja 1500. Hiyo ni kazi imepita. Baadaye nikawa mwinjilisti. Nikafuatiliwa, nikawa nahubiri mikutano ya Injili. Nikapewa nafasi, nikaenda kufungua kazi ya Mungu mara ya kwanza. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Isomia. Kutoka hapa kanisani kwangu hapa Mwankoko ni magharibi, kilomita 6 kutoka hapa. Hilo hapakuwa na kanisa. Nikahubiri, nikajenga kanisa kule, watu wakaokoka. Nikaendelea baadaye nikapelekwa chuoni. Chuo cha kwanza nilienda Sanjalanda ambayo iko Itigi, wakati huo wanaita Manyoni. Nikafundishwa lugha ya Kiingereza miezi 3, nikarudi. Nikarudishwa tena miezi 3, nikarudi. Baadaye nikapewa nafasi ya kwenda kusoma chuo cha Biblia Arusha kwa Idi, kwa mzungu mmoja anaitwa Egon Falk. Nimesoma pale mwaka mzima Bible study. Na pale Bible study Mungu alinitokea kwa mambo mengi sana. Moja, wanafunzi walikuwa marufuku kulala nje na chuo. Mimi nilikuwa kila Jumamosi nafuatiliwa na washirika wenye makanisa kuja kunitafuta kwenda kuhubiri kwenye makanisa yao. Nimehubiri mji wa Arusha makanisa mengi mpaka nimeenda Moshi. Ni ukiniambia Saliani nimehubiri, Ngaramtoni nimehubiri, Habari Maalum nimehubiri, Bauta nimehubiri, kwa Sadala nimehubiri. Maeneo hayo nilikuwa nahubiri nikiwa mwanafunzi wa chuo. Sasa uthibitisho kwamba Mungu alinifuatilia. Siku moja mzungu anakuja kutoka Ulaya kuja kufundisha pale chuoni. Akiwa mawinguni juu angani, wakati wanafanya araundi ya kushuka kwenye uwanja wa Kia, alionyeshwa maono juu yangu mimi nikiwa darasani. Anaonyeshwa akiwa juu ya ndege.
Akanionyesha picha yangu na sura yangu na mavazi yangu. Huyo mzungu alipofika akashuka aje afundishe. Kesho yake asubuhi alipoingia, aliangalia wanafunzi, akaiona sura yangu alivyonionyesha kwenye maono, na yeye akaniita jina, kwa sababu kila mwanafunzi anaandika jina lake mbele ya meza yake. Gideon simama. Baada ya kuniangalia sura alivyoniona kwenye maono, aliponiona na mavazi yangu nilikuwa nimeyavaa, yani nilikuwa nimevaa suti nyeusi. Akaniita nikatoka mbele, akanitabiria mbele wanafunzi 63. Akanitabiria, ukitoka kwenye chuo hichi, ukimaliza utaenda kuhubiri, utafungua kazi ya Mungu, utajenga kanisa kubwa, na humo ndani utafichua maovu mengi mno. Ananitabiria, wanafunzi wanasikia. Na wachungaji wengi ambao nilikuwa nasoma nao, bahati nzuri wapo hai wote. Nikaandikiwa karatasi, baadaye nikakabidhiwa. Yale yalikuwa ni matabiri, mimi sikuyaweza kuyang'ang'ania, lakini kumbe Mungu alikuwa ametoa ujumbe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikakaa miezi 6 tena nikiwa chuoni. Baadaye akawa mzungu mwingine tena, ni mwalimu, akapewa ufunuo huo huo wa kunitabiria tabiria hiyo mara ya mbili. Ukimaliza chuo hichi utaenda kujenga kanisa kubwa la kisasa na utafichua maovu mengi sana. Ile uwe mwaminifu, utagongomelewa kama vigingi, utakamatwa, utawekwa ndani na mapolisi. Nikaandikiwa hiyo karatasi, nikaikabidhiwa, lakini sikuifanyia kazi. Nikaona ni kitu ambao wanazungumza watu, kumbe ni ujumbe ambao Mungu ananiandaa. Baada ya kumaliza masomo ya chuo tukaagwa, nikarudi nyumbani Singida Mwankoko kanisani. Nikakuta wachungaji wamekaa tayari kuniambia, hapo ulipo hautakuwa mtumishi tena hapa, hama. Nikapelekwa kwenye eneo ambapo kumbe Mungu alilenga nikafanye kazi kule, na hilo kanisa lilikuwa la matope. Nikafanya kazi miezi 6. Sikumbuki chochote kwamba mimi niliambiwa nitajenga au nilitabiriwa. Hayakuwa kwenye akili ya kung'ang'ania kuyafuatilia. Hayo sikuyafuatilia. Ulipofika muda wa Mungu, miezi 6 hiyo nikiwa pale kanisani mimbarini, sauti ilitoka juu. Kaniambia, nakuambia umefika wakati wangu. Uza maono ya kujenga jengo hekalu langu. Uza maono. Ninazungumza mbele ya kanisa asubuhi, watu wakanicheka. Nauza maono gani? Niwaambie najenga kanisa kubwa la kisasa. Nazungumza maneno, niko mamimbarini. Nikiwa mwinjilisti. Nimefika pale sina ramani yoyote. Wananisikiliza wakaanza kunicheka. Roho wa Mungu akanionyesha jinsi ya kujenga. Akaniambia ita watu watatu. Wanaume watatu nikawaita. Na bahati nzuri sasa hivi wako hai wawili, mmoja amefariki. Wapo wawili ambao wako hai. Yale maono ambayo Mungu alinionyesha na ile unabii alinionyesha Roho wa Mungu. Nikaambiwa huyu mwambie akatafute ng'ombe kubwa iliyonona, asilipie hata senti 5. Na huyu mwingine mwambie aende madukani akalete gunia debe 6 za mchele mweupe, asilipe hata senti 5. Akiulizwa mwambie aseme Gideon amenituma. Na wewe watatu nenda akachukue makatoni ya maji 12 na kreti za soda 12. Usilipe hela. Wakikuuliza mwambie Gideon amenituma. Na kweli walifanya hivyo. Na kweli waliyaleta. Na mimi nikayapokea, nikayaombea. Baada ya kuombea, nikaambia nawaomba haya ambayo yamekaa mikononi tuyatunze. Tuandike kadi, tuzisambaze, tutangaze, watu waje hapa, tuna sherehe ya kuchangia. Na tulifanya hivyo. Kadi zikasambaa. Nikachukua nafasi ya kuita wanafunzi wenzangu niliosoma nao, nilikuwa natabiriwa wanasikia. Mmoja anaitwa Shadrack Siju, ni mchungaji na yeye sasa hivi. Nikamwambia wewe utakuwa mhubiri, ulikuwa unasikia yale manabii nilikuwa natabiriwa. Uhubiri nipate pesa nijenge nyumba ya Mungu hapa kubwa. Na kweli alikubali.
Tulipiga hema nje la miti. Alihubiri, pesa zilitolewa, nilipata milioni 4. Nikaambia sasa kaeni kamati. Deni la ng'ombe lilipe. Deni la soda lipa. Deni la michele na mafuta lipa. Hela inayobakia ndio tunaanzia kufanyia kazi ya Mungu. Wakalipa, nikabakiwa mikononi na shilingi milioni 3 na laki 2. Hizo milioni 3 na laki 2 nikaanza kuajiri watu kufyatua matofali. Wakafyatua. Nikanunua miti makuni ya kuchomea matofali. Nikalipa fundi wa kuchoma. Akajenga tanuru. Nikafyatua nikamaliza. Hela zilizosalia nikaanza kuandaa mbao za kuchonga madirisha. Tukaanza kujenga. Unavyonisikiliza, namshukuru Mungu, kila nilikokuwa napita ilikuwa siweki vitu siri, naweka wazi. Nina mzee yuko hapa kwenye kanisa la Mwankoko, alijenga bure lile jengo la kanisa, alijenga bure. Mwingine sasa hivi hayupo, ameenda yuko Dar es Salaam, anafanya kazi ya kujenga, ni fundi wa kujenga. Wawili walikuwa ni washirika hawa ambao na wazungu, mmoja wapo yuko hapa kwenye kanisa hili, anaitwa Lazaro Kitiku, ni mshirika wa hapa. Alijenga bila kulipwa hata senti 5. Nikajenga kanisa, nikafika kwenye lewe window kama hizi za kawaida, nikapiga lenta. Nikaanza kujenga tena kwenda juu. Nilipofika juu ya kiwango tena nikapiga lenta, kumimina nzege na mawe na nondo. Baada ya kufikia pale, mimi nina askofu anaitwa Dr. Paul. Ana marafiki wengi. Wapo ambao wanasaidia watu ambao wana majengo. Akaniambia njoo hapa mjini, kuna wageni wanakuja wanatoka Arusha, uje uongee mambo ambayo unayahitaji. Na kweli nilienda, nikamsikiliza yule mzungu alikuja, akanichukua kwa gari yake, nikamleta kwenye seti ambayo alikuwa anafanya. Akaja akaliangalia ile kanisa, akaliangalia, akaniuliza ulianza anzaje? Nikampa maelezo, akamwambia ramani iko wapi? Na kweli halikuwa na ramani, ilikuwa ninajengwa kienyeji tu na mafundi, mimi nawaongoza, jenga hivi, jenga hivi, jenga hivi. Wakajenga likawa ni zuri. Halikuwa na vipimo vile kusema ramani imechorwa ikae hivi, hapana. Ramani ilikuwa ni akili yangu na kuongoza, fanya hivi, fanya hivi. Akakubali kulichukua picha, akaenda akakaa Arusha miezi 2. Ilipotimia alinipigia simu, njoo. Nikaenda, akanikabidhi thamani ya mabati, sio hela, mabati 140. Lile jengo limebeba juu mabati 140. Akaletea mbao za kupaua zote, sikulipa hata senti 5. Akaniletea mifuko ya saruji kuweka floor hapa, mifuko 100. Akaniletea mifuko ya choka 100. Akaniletea mafundi. Akaniambia nakupa siku 7 wawe wamemaliza kazi hii. Na kweli nilifanya hivyo na wakajenga. Nilipofikia kiwango kumaliza, timu ikatokea nilivyoambiwa utapekwa ndani. Mungu akaleta ufunuo mwingine, hali ikatokea mbaya pale kanisani. Lakini pamoja na hayo, watu walipasuka miguu, walienda kulazwa hospitali ya mkoa.
Kwa sababu gani? Nini kilitokea?
Kilitokea kwamba waovu ambao wanafanya mambo maovu kanisani, nikihubiri sasa wanaanza kuanguka. Ina maana ushirikina ulikuwepo kanisani. Mimi nimeenda kwenye kikao cha wachungaji mjini Singida. Ukienda nitakwambia kanisa ni hili hapa na hoteli ni hapa. Nimekaa pale naingia na kunywa chai, polisi inakuja inanikamata, inaonyesha, inanipiga daplau. Hii mimi ni polisi, wewe ulitaka kuua watu wewe. Wako wapi? Wamelazwa hospitali. Nikabebwa mkiki mkiki mbele ya wachungaji mpaka polisi, nikawekwa ndani, nikafungiwa. Wachungaji waliacha kikao, wakanifuata kuja kunitoa kwa sababu walikuwa wananifahamu. Na wale ambao nilikuwa nasoma nao na kanisa ambalo nimelijenga wakiwa wanadhibitisha. Nina diwani ambaye yuko hapa, alikwenda polisi akamwambia mkimweka huyu ndani tunalichoma ile kanisa moto, kwa sababu hali ya hewa mbaya.
Mbaya. Mungu amefunua, moto umewaka. Hilo kanisa sasa hivi ukienda lipo, lina wachungaji, lina washirika wasiopungua 200. Liko, yani ukiondoka hapa na pikipiki hapa, yani dakika 5. Unaona? Kwa njia kama hiyo ndio nikahamishwa kuletwa hapa. Hapa nikikupa ramani ya hapa, nimekuja hapa 2010. Hapa 2010 nikaja hapa kutoka kule. Ndipo chanzo cha kupata nafasi kwenda Msumbiji. Rafiki yangu moja akanipenda kwa mambo ambayo alikuwa anayaona Mungu anayafunua kwenye huduma ambayo nazifanya, akanichukua akaniambia twende Msumbiji ukaangalie kazi ambayo nimeifanya. Nilienda kuaga, nikapata vibali vyangu Dar es Salaam, nikasafiri kwenda Msumbiji. Mimi sijui Kiingereza sana, sijui Kifaransa, sijui Kireno, naongea Kiswahili. Nikaenda nikaandaliwa mkutano mkubwa, ni uhubiri mimi. Wakati huo ni mara ya kwanza kuvuka taifa lingine. Na sijui nitazungumza lugha gani, lakini nikazungumza Kiswahili. Wanasimama wanaojua kuongea Kireno na Kifaransa ili wafikishe wale wa Makonde. Nikiongea mimi Kiswahili, huyu anayesikia Kiswahili anaongea Kireno, Kireno anaongea Kimakonde. Akibroke pale njiani, Roho Mtakatifu anambia hapana. Naambia mbadilisheni, leteni mwingine, mpaka ujumbe unawafikia. Saa ya kuombea watu ikafika sasa. Wagonjwa wameletwa mbele yangu, walemavu, watu wenye matatizo. Nakumbuka mtu wa kwanza aliletwa askari ambao ameshastaafu, ameparalyze mguu na mkono, anatumia wheelchair ya baiskeli. Aliwekwa mbele yangu. Mimi sikupenda kuongea maneno, nikamwambia Mungu, ni nini hii unaniletea? Huyu amekuja na kaa unaniletea, na mimi sijui lugha yao, nifanye nini? Sikupenda kuongea chochote. Roho wa Mungu ananiambia weka mkono, kemea, ita Yesu. Nikaweka mkono, nikakemea, nikaita Yesu. Alisimama papo kwa papo, akakimbia. Mkutano mzima unamshuhudia, alikuja anatembea na baiskeli, alafu anaondoka na miguu. Ndipo sababu ya kwenda kutokea. Nina ndugu moja ni mchungaji anaitwa Bahati, mke wake akaomba wachungaji wasile chakula siku ambayo inafuata, ilikuwa ni Jumapili badani. Sasa Jumatatu wasile chakula, twende nyumbani kwake. Na hapo walitii, na walipotii tukaenda kulala. Asubuhi tukakusanyika wachungaji, tukapanda gari mpaka pale alipokuwa huyo mchungaji yupo. Alikuwa mbali na kanisa. Tukashushwa, tukamkuta nyumbani kwake na mke wake. Wakatukaribisha, tukakaa pale ndani, tukaingia, chakula kimeandaliwa cha kufungua kinywa. Wakati anaandaa ili tunywe chai na kula vyakula ambavyo ameviandaa, sauti ilikuja kubwa sana, kali, inaniita mimi, Gideon, Gideon, toka ndani, toka, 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 toka haraka. Nikaangalia juu, nikadhani kuna nini juu, lakini sikuona kitu. Kuona nyumba ni nzuri, ina rangi, imekaa vizuri, haina nyufa. Sauti ikaniambia toka nje. Mimi nilitoka. Wote niliotoka pale walizani ninaenda chooni, lakini kumbe mimi nimeitwa. Nikaifuata ile sauti, ikanizungusha mbele. Nyuma ya ile nyumba kulikuwa kuna shamba la viazi, viazi vitamu. Kulikuwa na miwa, hii miwa ambayo inatengenezwa sukari. Sasa sauti ile ikaniingiza humo ndani, ikaanza kutoka chini ardhini, ikaniambia hapo ulipo nimekuleta mimi, na hapo ulipo kuna nyumba yangu. Sasa basi sikiliza. Nikasikiliza, inazungumza, nasikia kama ninavyoongea unavyonisikiliza hivi. Moja, uliza mwenye shamba ni nani, akipatikana Mwambie nampa siku 2 aondoe haya mavuno, aondoe viazi vyote, aondoe miwa yote. Akisha kumaliza asafishe. Akisha kuanza kusafisha atapata kambare samaki 28. Nasikiliza maneno hayo, naongea asubuhi saa 4 tarehe 11 mwezi wa 6 2011, siku ya Jumatatu. Sijasahau. Sauti ile nikaisikiliza iliponieleza, kisha kupata hizo kambale ni Waislamu 28 watatubu, ndipo wajenge kanisa hapa, wanitumikie hapa, ni nyumba yangu iko hapa. Nikainama, nikachota mchanga, nikamshukuru Mungu, nikaurudisha, nikarudi ndani. Nikawakuta wamenisubiri. Nilipofika, cha kwanza niliwauliza, wandugu, mlisikia nini hapa? Wote kwa pamoja sema hatukusikia chochote. Nikarudia tena mara ya pili, nikarudia mara ya tatu, wakasema hakuna kitu tulichokisikia, mbona tumeona kama kawaida. Nikamwambia mbona kulikuwa kuna sauti kubwa imeniita mimi jina kwa nguvu na ikanitoa nje, kisha ikaniongoza mpaka mahali fulani. Hamukisikia? Ndio. Nikamwambia nifuateni. Wakanifuata mpaka pale nilipokuwa nimeingizwa kwenye shamba. Nikamwambia mnaona hizi wayo niliyokanyaga hapa? Mnaona hizi udongo nimeweka hivi kwa mikono hapa? Nimeambiwa kwamba mwenye shamba ni nani, nataka nimuone. Akajitokeza huyo mchungaji ambaye tulikuwa nyumbani, akasema mimi hili ndio shamba langu. Ehe. Sasa bwana, kama ni shamba lako, mazao haya ambayo ni miwa na viazi, umeambiwa uondoe mavuno haya yote, umepewa muda wa siku 2. Ukishaondoa alafu utapata kambare 28. Na hizo kambale zimesemwa ni Waislamu watatubu, wako 28. Ujenge nyumba ya Mungu hapa. Sasa wakati nazungumza hivyo watu wananisikiliza, wananiona mtu anaongea nini tena huyu? Shamba livunwe, kambale ziko hapa, nyumba ya Mungu iko hapa. Haya ni maneno ya kweli. Yaani ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kwa sababu ilikuwa ni moja ya sauti ya Mungu iliyokuja kupitia kwangu ili nimfikishie yule mwenye shamba. Yule mwenye shamba hakupinga, akasema nimesikia. Akasema nimesikia. Na aliposema amesikia, basi alikaa Jumanne, Jumatano akachukua maombi ya kufunga kumuuliza Mungu. Alipoomba maombi hayo, matokeo yake mke wake akamwambia hivi, hivi unasubiri nini wakati tumeambiwa na Mungu tutoe mavuno? Wakaingia shambani na majembe na mapanga, wakaanza kuvuna. Baada ya kuyavuna hayo mara moja yote wakayatoa. Walitoka mashariki, magharibi, kaskazini, Waislamu wakatubu baada ya mwingine mpaka wakafikia 28. Waislamu ni watu wazima, sio watoto. Na baada ya hapo ilibidi simu ipigwe kutoka Msumbiji kuja Tanzania, makao makuu, kupewa taarifa. Mimi siku zangu za kufika za kuishi kule zikaisha, nikaondoka. Nikaja nikakaa huko Tanzania mwaka mzima. Baadaye mwaka uliofuata nikarudi kwenda kule kushuhudia. Nikakuta pale hapakuwa na kanisa, hapakuwa na mshirika, ilikuwa mchungaji peke yake na mke wake. Kanisa limejengwa, wamefikia watu washirika 95 wakiwa wanaabudu. Nikaondoka nikarudi. Nikaja nikakaa 2013 nikarudi tena Msumbiji. Nikawakuta wamefika 125 na wamenunua na muziki. Baada ya hapo nikarudi Tanzania. Nina mchungaji wangu ambaye anasema Dr. Paul, akaniita sababu mimi niko chini ya uongozi. Akanipa maelezo mawili. Akaambia, sikiliza, umetembea, umefanya mambo kama haya, aibu inakupata sasa. Aibu inakupata. Inakupata hivi, wakiamua watu kukufuatilia, kuja kuona unapotokea unahubiri na Mungu anafanya vitu, utawafikishia wapi? Kipindi hicho hili jengo chafu hili Unayoliona hivi chafu. Halina plasta wala nini chini wala nini wala rangi. Lilikuwa ni jengo. Liko tupu. Na hili jengo nililiacha hivyo, mtumishi wa Mungu unavyonisikiliza hapo. Mungu alinibariki mimi. Ile mvua iliyopigaga inaitwa El Nino. Nililima nikavunja kijiji kizima rekodi. Kijiji kizima hichi ambao naishi hapa nilivunja rekodi. Nilikuwa nalima na watu kwa siku moja watu 30, 40, 50 mpaka 60. Alinibariki viazi, mihogo, mahindi. Nikawa ninatoa chakula kuwalisha watu, kutafuta mawe ya kujenga msingi wa hili jengo. Mimi nawalisha. Wa kujenga mimi nawalisha. Mpaka kufikia hatua hata askofu aliyeniombea msaada wa hii kitu. Nilikuja kupika chakula hapa, nikaleta mzungu mmoja kutoka Ulaya. Akatoa mabati haya. Nikaezeka. Nilipoezeka nikaondoka. Mizunguko ile kuta halikufunikwa tena, halikutengenezwa wala likabaki. Mpaka niliporudi mizunguko ya kwenda Msumbiji, ya kwenda wapi, liko chafu. Ndipo niliporudi akaniambia ni aibu. Nikamwambia Mungu nifanye nini? Wakati nimeitwa hivi, nikapata moyo wa ujasiri wa kufanya material jinsi gani ya kufanya. Nikakaa na washirika wa tawi langu hili ulivyoliona, tukachangishana. Nilikuwa na nyumba hizi, nikauza nyumba moja, nikalipa milioni 2.5 nikazitupa hapa. Nikakusanya zingine nikatoa milioni 1.600 nikazitupa hapa, na watu wengine wakaniunga. Nikapata michango, nikaanza kukusanya washirika, tukatengeneza rangi hii, plaster likapigwa vizuri na rangi hii unaiona na haya mavigae unayoyaona, tukatengeneza. Sasa basi nikawa mchungaji paka hapa, paka leo hii. Kuna kitu kidogo kiko pembeni. Kuna kitu kidogo kiko pembeni, kama unaona ile jengo pale. Hilo jengo la kanisa ndio ilikuwa mwanzo huko pale. Hilo jengo limekaa hivyo, ni ushuhuda. Huo ni ushuhuda. Ushuhuda kwa nini? Lilichakaa. Lilichakaa. Lakini baada ya kuchakaa tukatamani tulibomoe. Nikamwambia hapana, tuweke kumbukumbu, tusilibomoe. Mungu aliniletea mtu hapa mgonjwa. Mgonjwa ametembea Tanzania mpaka Zanzibar hakupona. Nilimwombea kwenye meza hii hapa hapa hii. Nipiga maombi, sikumaliza saa akapona. Akapona. Alipopona akaniambia, shukurani yako ni nini? Sadaka ambayo napewa ni nini? Nikamwambia mimi sina shukurani wala sadaka. Aliyekuponya ni Yesu na ni Mungu na Roho Mtakatifu. Mimi amenitumia nikuombee, umepona, imetosha. Akasema hapana. Maana ni mtu ambaye anajua maana ya kwamba sadaka, ni Mkristo wa madhehebu mengine. Sasa matokeo yake akaniambia hili jengo lina kazi gani? Nikamwambia lina kazi. Akaniambia nalitengeneza. Nikilitengeneza nifungue shule hapa, nimbariki Mungu. Alitoa pesa yake akalipiga plasta nje na ndani na rangi na kila kitu unavyoliona hivi. Limetengenezwa na mwanamke niliyemwombea. Sikuchukua hata shilingi moja. Baada ya kufanya hivyo akafungua shule. Shule hiyo ilikuwa ni ya kusomesha watoto wadogo wadogo. Hizo ni shuhuda ambazo nakwambia Mungu anazifanya nikiwa kwenye mazingira ya ofisi ya Mungu. Msumbiji kama nilivyoeleza, imetokea tokeo hilo, na haya ambayo nazungumza mahali hapa na hivi, mimi ni mzaliwa wa hapa. Sisemi labda nazungumza vitu ambavyo ukivifuatilia huwezi kuvielewa. Ndivyo Mungu alivyofanya. Na mengine yapo mengi ambayo Mungu ameyafanya pembe. Siku moja nikachukua hapa mimi binti yangu moja na kijana wangu moja wa kiume, ndio huyu ambaye alikuwa anakuelekeza hapa. Nikaenda mahali fulani kufanya kuhubiri Injili. Nilienda, hakuna Mkristo hapo kwenye kile kijiji. Hakuna. Ila ilikuwa mmoja anatoka kama hapa kilomita labda 6-7 anafuatilia makanisa. Nilienda kufanya mkutano pale, Mungu alifanya muujiza, aliponya watu wengi. Nikaombea watu ambao walikuwa wanafisha watoto wanakufa, wanazaa wanakufa, wakawa wanazaa. Mpaka sasa kuna mama mmoja nimwombea ameshafikisha watoto 4 ambao alikuwa anafisha. Nikatubisha watu 75 walimpa Yesu maisha.
Baada ya hivyo mimi sifanyagi kazi peke yangu, nikarudi kutoa taarifa ofisini kwamba nimetubisha watu. Askofu alinipa 500,000. Nikaja hapa kanisani nikachukua 200,000. Nikachukua hapa kanisani bati 26. Nina mshirika ambaye nimechukua hapa, nikaenda naye kule, nikaenda nikajenga kanisa likaendelea, nikaweka na mtumishi. Nikamaliza, yule mtumishi aliyokaa pale akaendelea, wakampiga vita. Akaniambia nifanyeje? Nikamwambia basi ikiwa Mungu alikupeleka pale, waachie kanisa. Alirudi nyumbani kwake, alikaa kama miezi miwili, akaniita, wagonjwa wako nyumbani kwake. Nikaenda nikaombea wagonjwa hawa wawili, wakapona papo kwa papo. Akaanza tena na wale watu. Mwezi wa pili tarehe 25 ya mwezi huu, mwaka huu, niseme mwaka huu, nilienda kutembelea nikakuta kanisa ile limefikisha watu 60, likiongozwa na huyo mtumishi niliyomwambia ni mwanamke na mume wake wanasimamia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ninamuona Mungu anafanya vitu viko katika maisha. Kwa ujumla nimejaribu kufuatiliwa mimi. Nihamishwe na wazungu. Wakanipeleka kwenye chuo kimoja niwe nisimamie pale kama mpishi mkuu. Nimwambia mimi najua kupika sana chakula. Nikakataa, bali nijengee na nyumba, sikwenda. Nilitafutwa kwenda Arusha kusimamia kanisa. Nikaambia hapana, sihami. Mimi
Kwa nini kinakufanya uwe hapa? Nini kinakufanya uwe hapa?
hapa kama sijasikia sauti ya Mungu ondoka, kama sijaambiwa na Mungu ondoka, nisichukue nafasi ya watu kunitafuta kwa akili zao, haitanisaidia. Hapa nilivyosema, kanisa hili ambalo nalisimamia, mimi ni mchungaji wa kanisa hili tawi. Hii hapa ni parish. Mimi ni mwenyekiti wa parish ya tawi hili. Hii hapa ni misheni. Mimi ni makamu wa misheni wa kanisa hili. Kwa hiyo nakaa mazingira haya, sioni kuona kuitwa kwa namna fulani kimwili kwa kupewa sifa na watu nikimbilie hivyo. Nimsikilize Roho wa Mungu ananiambia naenda mahali fulani na mtii. Na siwezi kusema kwa sihami, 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 hapana. Kama Mungu ameniita kwa sura nyingine, kwa jinsi anavyojua, sina ushindani na Mungu. Lakini kwa mapenzi ya mwanadamu nimeweka limit.
Turudi kwenye ile story ya yule mtoto, ule ushuhuda wa yule mtoto ambaye uliweka tumbo, mtoto wa dada yako, uliweka mkono tumboni, alafu ukasema kijana alikuwa mbaya, ukasema utairudisha kwenye wokovu.
Okay. Sawa. Huyu niliyesema alizaliwa kijana na dada yangu, akawa mtu mzima na yeye. Mimi katika huduma nilileta mkutano kwenye kijiji hichi hichi, nikishirikiana na watu ambao walikuwa tunahubiri pamoja. Alikuja amechoka na pombe, alikuwa mkorofi, mlevi, mpiganaji. Kijiji walikuwa wanamfahamu. Hata tabia ilikuwa yani sio kwa wazazi, kwa majirani, alikuwa na tabia mbaya. Siku hiyo alikuja kwenye mkutano wa hema ambayo ilikuwa nasema mimi nilikuwa nasimamisha hema. Alikuja kwenye ile hema. Nikamshika kwa mikono kwa sababu namfahamu tabia yake, nikamtupa nje. Kaambia usiharibu mkutano. Analia huyo kijana. Akarudi mara ya pili. Mara ya tatu anambia mjomba, nife. Nifie dhambini. Aliponitamkia mjomba nife dhambini, niliona uchungu. Nikamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Mzazi wake ni mganga wa kienyeji ambaye anaogopwa na watu. Mkipishana hivi wote utatembea asubuhi huna nguo. Na pako peleke ng'ombe ndio upone. Yeye aliwekewa kwenye mazingira kwamba aje arithi vile mikoba. Lakini sasa akakutana na Yesu. Baada ya kumwekea mikono akatubu. Kwa bado kijana tu mwenye afya nzuri. Sasa akaenda kanisani. Ni tawi ambalo limezaliwa na kanisa hili hapa. Liko jirani tu mahali hapa, sio mbali. Akakaa kanisani, wakampokea, wakamlea, wakambatiza. Nikamwita mmoja ya timu ya maombi. Nikamweka kama timu ya maombi. Nilikuwa na vijana kama 7 hivi, tuna timu ya maombi, tunaomba Mungu. Mungu alikuja kufanya muujiza kwa leo, vijana wote walikuja kuitwa na Mungu, wakaenda Dodoma. Wapita Dodoma wakaenda Morogoro. Morogoro wakaanza kumtumikia Mungu, hakuna kanisa. Kwa nia ile, kwa sababu waliitwa na Mungu, Walikwenda kufanya kazi ya Mungu na Mungu akawatokea. Sasa hivi ambao namzungumza huyu ambaye anaitwa ni Lazaro, mchungaji Lazaro Juma, maana babake alikuwa Muislamu. Sasa ni mchungaji, anachunga kanisa la Mungu huko Morogoro, Tanzania. Sasa kwa njia hiyo nina mazingira ambayo ninapita ambayo Mungu anaweka ishara zake au alama zake katika maisha yangu. Kwa hiyo hivyo mpendwa, ninavyozungumza hivi naongea vitu ambavyo nimeviona kwenye maisha yangu. Ijapo mengine ilikuwa sijui Mungu ananifanyia, alikuwa ananiandaa, mimi nilikuwa sielewi. Lakini baada ya wokovu nikaanza kuona kumbe mimi Mungu alinifuatilia tangia utoto. Ananionyesha ndoto zenye matukio na yanatokea hivyo hivyo. Kuja kwenye utumishi ananitokea kwa matukio kama haya. Na hapa nilipo niko nyumbani kwangu, nina mke mmoja, nina watoto 7, nina wajukuu 30. Wajukuu 30 wazima wote Mungu alinijalia. Na nina kwa upande wa kilimo mimi nalima mashamba ambayo nimewahi kupata tunu kutoka mkoa. Nimezawadiwa dume la ng'ombe la kisasa na mkuu wa mkoa kwa kazi ya mikono. Na sio hivyo tu, nimepelekwa bungeni, kupelekwa bungeni. Nimepelekwa shamba la taifa la Liti Taifa la ufugaji wa ng'ombe kule Mpwapwa. Nimepelekwa utafiti wa uzalishaji wa mbegu za mihogo Kongwa, Hombolo na manispaa kwa ajili ya kuona jitihada nilizonazo. Na mpaka sasa nyumbani kwangu nina shamba, yale mashamba ya kwanza niliyavuna yakaisha. Nimeanzisha shamba nyingine mpya ambayo sasa hivi ina ukubwa wa ekari 3. Nimepanda miti ya mbao, nimepanda mgomba, ndizi, papai, pasheni, parachichi, limau, michungwa. Kwenye hilo hilo shamba ndio lina ukubwa wa eka 3 na liko nyumbani, lina kisima cha maji, sio kijiji, ya kwangu. Kwa hiyo Mungu amenisaidia mambo kama hayo, nimejifunza. Hata nina gazeti, nimetolewa kwenye magazeti na nikatoa ujumbe kwamba Mungu alipompa mwanadamu, alipomuumba, hakumpa vitu vingine, alimkabidhi shamba ambayo ni bustani ya Eden, alime na kula na kuitunza. Na mimi nimeshika lile andiko likiwa kwenye ukurasa wa Mwanzo 5 pale ambapo Adamu anapewa vile vitu, mstari wa 15. Nimeandika huo ujumbe, umesomeka paka kwenye magazeti. Kwa hiyo ninakuwa mtu wa kuweka kumbukumbu ndogo ndogo mahali ambapo Mungu ananipitisha. Hapa nilipo mimi ni mchungaji, nakaa kwangu, naishi kwangu, si kana kwamba najivuna, hapana. Ni mtu tu ambaye nimeamua kufanya kazi zangu za mikono na huku namtumikia Mungu. Mpaka hapo nimetoa alama ya maisha yangu ninavyotumikwa na Mungu kwenye kanisa. Na bahati nzuri, juzi nimempokea mchungaji Bahati kutoka Msumbiji, nimepotezana naye miaka zaidi ya 10. Amenitafuta hakunipata. Akanitafuta mpaka akaenda Dar es Salaam. Akatafuta namba zangu akazipewa. Tukaanza kuwasiliana mpaka juzi nikampokea, akaungana na mkutano huu ambao umehudumia ninyi. Akithibitisha, na nikamchukua nikampeleka kwa askofu mkuu. Ameniambia kwamba kule lile kanisa uliokuwa Mungu ameongea Msumbiji, kanisa lile wamelibomoa mara 2, limejaa watu. Wale Waislamu sasa hivi wameshasimikwa ni wachungaji. Makanisa yamezaliwa 10, na lile kanisa ambalo Mungu alisema limezaliwa mengine 10, na yana watu wengi. Sio hivyo, walikuwepo watu wagonjwa na wengine tasa magumba ambao hawazai. Kwenye mkutano nilivyokuwa nifundisha kule, niliombea watu, Mungu akawapa baraka, wakazaa watoto wa kiume wanaitwa Gideon, Gideon, Gideon. Wapo. Waambia mlete baba huyo tumuone. Amekuja kwa nia ya kueleza, na hapa kanisani ameeleza na kwa askofu ameeleza. Nikamwambia kwa mwaka huu sitaenda, sina pesa ya kusafiri na mvua zinakaribia, nitategemea mwakani mwezi wa 6 nitaenda kule. Wameniomba nikae hata miezi 2 kule Msumbiji kutembelea na kufanya mikutano ya Injili. Hiyo ndio habari nilizonazo na shuhuda ambayo ninazo katika ukazi wa Mungu.
Amen, amen. Umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Gideon Athumani aliyeokoka sasa ni Gideon, na vile ambavyo amekwambia, nilikwambia tu kwamba namna gani tunaenda kujifunza katika ushuhuda huu, tupate darasa, elimu ya kutusaidia. Wewe una ndoto ama una mzigo wa kuwa mchungaji, auoni namna gani ya kufanya, katuambia na mashamba na ana shamba sasa hivi la eka 3. Na hii ndio mfano ambao Mungu anajivunia watu wake. Mungu anajivunia watumishi ambao wana majibu katika jamii, wana majibu katika serikali. Umesikia amepelekwa maeneo maeneo na manispaa inamfahamu, lakini kutoka hapa tulipo mpaka mjini ni takriban kilomita 3-4 kufika mjini, lakini anafahamika huko na ni mtumishi wa mahali hapa. Amefungwa kwa ajili ya Kristo na amesimama tena upya na yupo mpaka leo. Naamini kuna kitu umejifunza mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Pastor, mimi nikushukuru sana.
Amen.
Amen. Sasa nataka kabla hujatamka neno la baraka, kuna mtu anatamani ajue, ni mwingine ni mkulima, mwingine anatamani kujua namna gani umefanya kiroho na kufika mpaka hapo. Umeeleza mambo ya Mungu baada ya kutupa kwenye kitabu cha Mwanzo alitupa bustani, na wewe ndicho ambacho kimekufanya uwepo mpaka leo. Hata kwenye mvua za El Nino watu wengi waliharibikiwa mazao yao, lakini wewe ukastawisha. Vipo vitu vingi, na naamini tukipata muda mwingine utakuja kutufundisha namna gani Mkristo awe na mashamba na vitu vingine. Lakini leo mtu anatamani kukupata, kuwasiliana na wewe, mambo ya kihuduma na mambo mengine yoyote, namba yako ni ipi?
Namba yangu ni Tigo 06 74 91 30 83.
Irudie tena.
Namba yangu 06 74 91 30 83.
Amen. Amen. Hiyo ndo namba ya mtumishi wa Mungu, na unaweza ukampata, unaweza ukawasiliana naye, na unaweza ukapata mambo mengi na hekima nyingi ambazo anaweza kutufunulia na kuweza kutupa na kutupeleka katika neema ya Kristo, na ikawa ni baraka kubwa sana. Kwa mawasiliano yetu, unahitaji kutupata, unahitaji kupata ushuhuda, unahitaji kupata ushauri, watumishi wa Mungu na mambo mengine, usisite kuwasiliana nasi, namba zinapita hapo. Lakini kwa faida ya msikilizaji, namba yetu ni ya Vodacom ni 0766 294 335. Ukiwa nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 294 335. Hiyo ni namba ya Voda. Unaweza kutuwezesha kwa sadaka yako, kuiwezesha Promover TV na kwenda maeneo mengine na kupata shuhuda za darasa kama hili la kukufundisha, kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Inakuwa ni jambo la baraka sana. Namba yetu nyingine ambayo unaweza ukawasiliana nasi kwenye namba ya Airtel ni alama ya kujumlisha 255 784 074 462, 0784 074 462. Kwa namba, kwa mambo yoyote yale, hizi namba tulizokutajia ndio namba ambazo unatupata Promover TV. Unatuwezesha jenga makanisa, kutuwezesha kama Promover TV. Una jambo lolote lile la kuuliza kwa habari ya safari ya ughaibuni ya mtumishi wa Mungu Amiel Katekela na timu ya Promover TV, hizi ndio namba ambazo zitakuelekeza namna ya kupata na kufanya michango na vitu vingine vyote. Mungu akubariki sana kutokea hapa manispaa ya Singida hapa Mwankoko. Mimi sina la ziada, nikutakie tu uendelee kutufuatilia Promover TV. Kama huja subscribe, subscribe ili uweze kupata baraka hizi, na itakuwa ni baraka kubwa sana. Mtumishi wa Mungu Gideon, tamka neno la baraka kwa huyu anayetutazama sasa.
Nikutakie baraka njema na maisha marefu na ufunuo wa Mungu katika maisha ya kiroho. Na Mungu akubariki kwa lolote unalofanya, katika jina la Yesu naomba na kubariki. Amen.
Umebarikiwa, umebarikiwa. Shalom, shalom.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.